Mwenyekiti, nashukuru sana na mimi ni memba wa UT, natokea Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar. Lakini mahsusi kabisa mwenyekiti, naomba tuseme kwamba tumependekeza kifungu kipya kinachozungumzia ulinzi na usalama wakati wa uchaguzi, na hichi tunaomba kiwe ni kifungu 169. Imetokana na sababu kwamba wanawake wengi pamoja na watu waliokuwa wako makundi maalum yana wasiwasi na vurugu za uchaguzi, na hasa mazungumzo yetu ya hivi karibuni baada ya 2020 hofu hiyo imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo all the way from Zanzibar na wenzetu wengine kutoka Tanzania tunaomba sana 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 hichi kifungu kiweze kukuwepo mwenyekiti. Na pia tumesema kwamba hichi kifungu cha 169 ya sheria ile ya uchaguzi wa urais na madiwani na wabunge kitasemeka kwamba bila kuathiri masharti ya sheria nyingine za mambo ya kiusalama kwa madhumuni ya kulinda uchaguzi, tume kwa kushirikiana na vyombo vya usalama kitakuwa na askari polisi mahsusi kwa ajili ya uchaguzi na kuwapangia majukumu kwa namna ambavyo itafaa. Naenda haraka haraka, lakini sehemu kifungu kidogo moja kitasema kwamba jeshi la polisi tu ndilo litakalo husika na amani na usalama wakati wa uchaguzi, na tume itateua kikosi hicho maalum na kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Na hii ni kwa sababu saa nyingine inakuwa hajulikani nani hasa aliyefanya lile vurugu. Hata mazungumzo yetu sisi kwa mfano na polisi wanakuwa wanasema sio sisi tuliofanya, sio hivi, sio hivi. Kwa hiyo inakuwa hamna mtu ambaye anabeba ile jukumu hasa. Na sababu nyingine pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna kifungu kidogo cha nasoma haraka haraka mwenyekiti, kifungu kidogo cha 4 kinasema kwa ajili ya kulinda makundi maalum, jeshi la polisi litahakikisha kuwa linasajili matokeo yote ya ukatili na udhalilishaji dhidi ya makundi haya, na kwa kushirikiana na tume itachukua hatua kwa kila kosa ikiwemo kufanya uchunguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, haraka haraka nataka niseme tu kwamba baadhi ya nchi nyingi ambazo zimepata experience ya vurugu kwenye uchaguzi wameweza kuweka hii section maalum kwa ajili ya usalama na amani. Kwa mfano nchi ya wenzetu Nigeria, sheria 2010 na iliyofanywa marekebisho 2015 kifungu cha 29 kinazungumzia hiyo kwamba kuna kikosi maalum ambacho kinakuwa trained na tume ya uchaguzi kuwa ndo moja kwa moja kinashughulika na mambo hayo ya ulinzi. Hoja ya UT mwenyekiti, tulikuwa tunawaomba sana tu kwamba tukifanya haya mabadiliko utakuwa ushiriki wa Tanzania wengi pamoja na makundi maalum utapatikana vizuri na bila ya kuwa na hofu na kuumia na kudhani kwamba mtaumizwa wakati wowote wakati wa uchaguzi, lakini pia na ushiriki katika elimu ya wapiga kura na elimu ya uangalizi wa wapiga kura ya uchaguzi. Asante sana mwenyekiti.